Kampuni ya GSM kupitia kwa mkurugenzi wa uwekezaji na mzungumzia Engineer Hersi Said ambaye kwa seme amekuwa akihusika sana kwenye mambo yote ya msingi, licha ya kwamba anatokea katika kampuni hiyo, lakini ameeleza kwa jinsi ambavyo wao wanafurahishwa kwa hivi sasa na kile ambacho Yanga wanakifanya kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, huku akieleza matarajio yao kutoka ndani ya kikosi hicho. Na je, vipi kama wanaridhishwa na kile ambacho kinafanyika kwa hivi sasa mara baada ya ujio wa kocha Cedric Kaze na matokeo ambayo amekuwa akiyapata kwenye michezo kadhaa ambayo mpaka hivi sasa amekiongoza kikosi hicho cha Jangwani. Utamsikia hapa Engineer Hersi Said akizungumza kuhusiana na taarifa hizo ama kuhusiana na jambo hilo, na je, wameridhishwa ama mambo yakoje? Utafahamu kwa undani zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na big up kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe rafiki yako, lakini pia mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamishana mengi zaidi. Twitter na Instagram tufuate Voice Kitaa TV, lakini pia unaruhusiwa kuweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter peke yake na Instagram pekee, natumia jina moja hilo hilo la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Mwanzoni kabisa wakati GSM ameanza kushirikiana na Yanga, kulikuwa na vitu vingi sana vilikuwa vikizungumzwa kuhusiana na udhamini huo, lakini misimamo ya kampuni baada ya kuamua kuweza kusimamia mambo yote ya msingi ama mambo yote ya maendeleo ndani ya klabu hiyo, kulikuwa pia kukizungumzwa na baadhi ya malengo ambayo GSM walikuwa wamejiwekea ni kuweza kuiona klabu hiyo kwenye udhamini ambao wameutoa ikiwa inafanya vizuri. Sasa kuhakikisha hilo, wakaamua kuweza kusimamia mambo yote kuhusiana na usajili, na hilo liliweza kufanikiwa kwa asilimia zote 100. Hersi Said ni mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM, anazungumza mwenendo wa Yanga kwa hivi sasa kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda, lakini wao wakiwa ni wadhamini, je, wanaridhishwa na kile ambacho walikuwa wanakihitaji? Je, pengine kinaweza kuweza kutimia, lakini ikiwemo ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Huyu hapa Engineer Hersi Said.
Yusuf, kwanza nashukuru kwa kupata nafasi hii. Nafikiri sasa hivi analysis itakayokuwa imefanyika kuzungumzia mchezo wetu itakuwa ni analysis ambayo haina muhemuko. Kiukweli timu ilicheza, game plan ya mwalimu ilifuatwa, vijana walicheza, walijitoa, wamepambania sana brand ya Yanga na matokeo yameonekana, lakini matokeo ambayo hatukuwa tumeyafurahia sana kwa sababu tulikuwa tunatamani tupate points 3 kutoka kwa watani wa jadi, lakini Mwenyezi Mungu amepanga mengine. Sisi jitihada zote zimefanyika kuiandaa timu vizuri, tuliweza kusafiri na timu kwenda kanda ya Ziwa katika mechi zake tatu. Nia na madhumuni ni kuiandaa timu kufikia maandalizi ambayo yangeweza kutoa matokeo dhidi ya Simba. Jitihada zote zilifanyika na mwisho matokeo ndio hayo. Kwa hiyo jambo linalofuata ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo hayo, lakini pia ni kwenda mbele kujipanga zaidi kwa ajili ya kutafuta ubingwa ambao ndio malengo yetu.
Naam. Naam.
Na sisi kama wadhamini tukisema tunataka ubingwa wa mwaka huu uende kwenye klabu yetu ya Yanga, tunamaanisha kwamba hatuwezi kuwa katika klabu ambayo haina malengo. Kwa hiyo lazima ulielewe hilo Yusuf, kwa maslahi ya watazamaji wetu, wasikilizaji na wapenzi wa klabu ya Yanga. Sisi kama wadhamini hatuwezi kuwa kwenye klabu ambayo haitamani ubingwa. Kwa hivyo sisi kama wadhamini pia tumefanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba timu yetu inakaa kwenye nafasi ya kutafuta ubingwa, na hicho nafikiri kimethibitika. Tumeweza kufanya usajili mkubwa sana, tumeweza kumleta mwalimu, tumeweza kuiweka kambi klabu yetu katika kambi ambayo hakuna klabu yoyote yenye kambi kama hiyo nchini Tanzania.
Naam.
Sawa, bila shaka umemwelewa Hersi Said engineer mwenyewe kuhusiana na kile ambacho amekizungumza, na anasema kwamba Mwenendo ni mzuri kwa sababu pia kocha waliye naye kwa hivi sasa na vitu ambavyo wanavifanya wanaona ni kabisa anaelekea kule ambapo wao wadhamini pia walikuwa wanapahitaji. Na kauli yake nyingine ambayo ameizungumza ni kwamba wao ni wadhamini, kwa hiyo hawawezi kuweza kuwekeza kwenye timu ambayo haionyeshi dalili zozote pia za kuonyesha jitihada pengine za ubingwa, kuweza kupambana kwenye michezo mbalimbali na mambo mengi ambayo ameweza kuweza kuyazungumza kwenye taarifa hiyo. Kwa hiyo tutarajie kuona pia mambo mazuri kutoka kwa GSM, na unafahamu wamekuwa wakishirikiana na Yanga katika kila hatua na mambo yote ya msingi hasa ya kimaendeleo. Wamekuwa wakihakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, ama wamekuwa wakishirikiana na Yanga kwenye hilo, na tumeona ikiwemo usajili walivyofanya baadhi ya nyota na bado wanaendelea pia. Mtu kama Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye GSM pia wanatajwa waliweza kuweza kusimamia mambo yote ya kuweza kuhakikisha kwamba nyota huyo ana saini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Lakini hata Cedric Kaze, jitihada zote zilifanywa na GSM wakiwa wanashirikiana na klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo mambo ni mazuri kati ya Yanga pamoja na GSM, lakini pia nafikiri hata wadhamini wengine wanafurahi zaidi wanapoiona timu inakuwa na matokeo mazuri ama timu inakuwa inawaridhisha kila ambapo wanakuwa wanacheza. Na hivi sasa ligi imesimama kidogo kwa sababu ya ratiba ya FIFA, na kwa kipindi hiki kuna mashindano ya kuna michezo ya kufuzu katika mashindano ya Afrika, nazungumzia AFCON 2021, na timu ya taifa ya hapa nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, itakuwa ikimenyana na Tunisia, ambako wamewafuata wa Tunisia hao ili kuweza kuona kama wanafanikiwa kuweza kupata tiketi hiyo ya kuweza kushiriki katika mashindano hayo ya Afrika. Lakini pia Yanga, taarifa nilizonazo, mwishoni mwa juma hili watakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi yao na African Lyon kwa ajili ya kuweza kujiweka fiti au kwa ajili ya kuweza kujiweka vizuri. Unafahamu mapumziko ambayo kocha aliweza kuweza kuyatoa, ukijumlisha na mapumziko ambayo yapo kwa hivi sasa kwa mujibu wa kalenda ya FIFA. Kwa hiyo wachezaji wakiendelea kukaa hivi hivi, pengine kwenye michezo ambayo iko mbele yao mambo yanaweza kuja kuwa tofauti. Kwa hiyo kutakuwa na mchezo wa kirafiki ambao wataucheza Yanga, na tayari wachezaji wameshakwisha kuweza kurejea kambini pale Avic, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, nazungumzia Kigamboni kule ambako ndio kambi yao ilipo, na wanaendelea na mazoezi kama kawaida kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo pia wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi yao na Namungo Football Club ambao watacheza nao siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 11. Big up sana kwa Julius Senzia. Julius Senzia, asante kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Big up pia kwa Daniel Liza. Lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Justini Ndega. Asante Justini Ndega kwa kuendelea kutufuatilia. Lakini pia nitoe big up sana kwa Emmanuel Akaro. Lakini mwingine ni John Mahango. Lakini pia nitoe big up kwa Sauda 123, Petro Mwalongo, Papli Gwanda aka Patrick Dominic, bila kumsahau Zaruna Mwana Jimba na wengine wengi zaidi kupitia hapo Voice Kitaa TV. Mimi nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.